Jua kusimama. Usijifiche kanisani. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Anasema maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Kwa lugha nyingine, yametutoa kwenye kusudi la Mungu. Ni kweli tumekuja kanisani, lakini tumefarikiana na wengine kwa Mungu. Tuhubiri Injili kama watu. Watu wanafanya uzinzi kwa siri, wako kanisani. Wanazungumza uchawi, wapo kanisani. Ni waganga wa kienyeji, wapo kanisani. Wanaoweza kwa maneno, vikao vya kichawi, wapo kanisani. Kuna wakati unakuja, kuna majira yanakuja, kufunga na kufungua. Sema tena amina. Sikiliza, ukifunga na kufungua duniani huko. Ghafla umetokea kwenye kiti cha enzi. Unahitaji nimpigie simu ambayo nikupe simu hamna. Ghafla. Ghafla. Wachungaji, hakuna cheo cha uchungaji kitakachokuingiza mbinguni. Hakuna cheo cha unabii, cha uaskofu. Kuna wakati utasimama na miguu yako peke yako, peke yako. Sikiliza, jifiche duniani uwe umechanganya changanya, roho yako inasema umefarakana na aliyekuwa. Hata nikakusanya watu mkaniheshimu, kuna wakati sitawaona, nitabaki peke yangu, hata watoto hawatakuwepo. Hey! Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Simama kwa miguu yako. Hata kusimama kwenye imani umeongeza, unasimamia miguu ya mtu mwingine. Je, huyu leo hapa sasa ni tofauti na mimi. Mwanadamu unaweza kuwa unamuogopa, lakini Mungu anatisha. Isaya anasema macho yake ni kama miali ya moto, miguu yake imesuguliwa ni kama jua ling'aalo. Sema tena amina. Vazi lake ni jeupe, hakuna anayeweza stahimili kumwangalia. Ni mfalme wa wafalme asiyependa dhambi, alikuwa mwenye haki, hajawahi shiriki uovu hata alipopita kipindi kigumu. Jina lake ni Kristo. Sema tena amina. Sema tena amina. Isaya anamuona tena, anasema wewe ni nani uliyetoka Edomu mwenye mavazi yaliyotiwa damu? Anasema ni mimi nijaye kwa haki, hodari wa kuokoa, nalikanyaga shinikizo, hakuwepo wa kunisaidia. Ikanisikitisha sana, duniani na maisha magumu, mimi siwezi kukataa. Utapumzikia wapi mwanangu? Duniani umeishi kwa tabu, duniani utapumzika ukapata tabu, duniani umezaliwa kwenye familia za watu masikini, umeishi maisha ya masikini, wanawake na wanaume tu wamekukosesha kuishi wewe. Wapo wengine wametoka nyingi, haiwezi kula kwa shida, na siku ukimwona Yesu utafanyaje? Kanisa, sema tena amina. Sema tena amina. Tujue hivi. Anarudi mara ya pili. Kusudi lake alituweka tumtumikie kwa kitambo, lakini kitambo kitakapoisha atakuja. Anasema hakuna ajuaye saa wala wakati. Anasema nitakuja kama mwizi. Kama ungejua nyumba yako wanaenda kuiba, ungelinda, lakini unaibiwa pasipo kujua. Ndivyo mwana wa Adamu atakapokuja. Utake usitake, Wanapita wanakuaga, biashara inakuwa imeisha. Sisi tunaacha mwili, na ukatae usikatae utakufa. Ukatae usikatae utarudi mavumbini. Kusudi la Mungu ni utulivu. Ezekiel anasema simama kwa miguu yako niseme na wewe. Kwa nini anasema simama kwa miguu yako? Maanake haioni miguu yako mbele zake. Unategemea imani ya mchungaji? Kuna siku mchungaji hatakuwepo. Kuna siku mchungaji sitakuwepo. Kuna siku askofu wako aliyekudanganya hatakuwepo. Unayeshiriki naye Kisii hatakuwepo. Sema tena amina. Sema tena amina. Hatakuwepo. Nimemwambia mtu mmoja jana, alikuwa ananiuliza akasema, umaskini ni mbaya. Hata mtu akitoa harufu hewa chafu, anakuuliza vipi inanuka sasa? Inanukia. Umaskini haufai. Kwenye uovu unaita wema, kwenye wema unaweza kuweka uovu. Watu wamekufa kwa sababu ya uovu, na tumeshindwa kuwapata watu wanaweza kutetea Injili. Sikiliza, leo mtu ukigusa Injili ukaugusa mchungaji utalaaniwa. Sasa kama Mungu analaani watu ovyo, tunaambia acheni uzinzi, acheni utapeli, au utalaaniwa na wasema wachungaji ni wazinzi, waache. Kweli imeleta laana. Biblia inasema kweli imeweka mtu huru. Sasa leo ukiwagusa, kuna mahali kwenye kanisa tumeweka maaskofu hawataki kusema vibaya, ila ndio vibinti vyetu vidogo vinabikiriwa kanisani, vinaharibiwa uhusiano wao makanisani. Ukinyosha mkono sasa, anasema ananyosha mkono atakufa. Baba, kama Mungu anajivunia kwenye neno lake, basi tuwe wa kwanza kufa sisi. Amesema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kama tukihubiri kanisani tukaruhusu sana, nikihubiri hapa nianze kulalana ushirika, kuna haja gani ya kushika nje? Kuna haja gani ya kujificha hapa na huko unalalana wanaume ovyo? Acha kumsaidiisha Mungu, acha tena wewe, acha, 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 acha. Yesu unamkasirisha, acha mara moja. Sio kusudi la Mungu kukuhubiria. Wasitao, waoga, jehanamu. Hakuna mchungaji atakayekuwa na ufunguo wa mbingu. Hakuna. Hakuna. Ukisema dhambi tunaonekana tunadhalilisha watu. Tukisema dhambi tunaonekana tuna hekima. Sikiliza, kama hekima ya dunia mimi nimeikataa, nitaongea hekima ya Mungu. Kwenye dhambi tuseme dhambi, kwenye haki tuseme haki. Bwana, sio kusudi la Mungu. Makanisa, uzinzi unatajwa makanisa, unatajwa kwa maaskofu. Kanisa limepoteza ladha. Na wewe unanisikiza kwenye mtandao, ukikuta mchungaji wako mzinzi, chomoka. Acha kukaa na wazinzi. Sio ukoo wako.